Karibu Tuzo Online.
Enonga Baka Varane ukizubaa na kuua kwa kichwa kwenye kona. Shomari Kapombe kulia, kushoto Mohamed Hussein. Unasemaje? Mohamed Hussein, si umemuona Pestau alivyopata tabu hapa na kule? Pestau alikuwa ulimi huu hapa, alivunja ungo mapema tu akaitwa nje, nenda nyumbani, aingie mwingine. Si uliona balaa hapa? Na kule si umeona kila anavyokwenda kampiga tackling anao yeye, kienda anataka kupiga chenga anao yeye, anaondoka. Bahati mbaya akipita anakutana na Chefondo kauzuia, tunaondoka ugenini huko Kwa Mwarabu ugenini na mashabiki amejaza juu.
Kwa Mwarabu.
Sasa usifanye hivyo, Simba sio ya kuchukuliwa oya oya.
Bwana, ukipanga kikosi mtani anaingiza wachezaji wangapi kwenye kikosi chako cha combine cha kwenu, yani wachezaji wa kwenu na upande wa pili kuelekea dabi?
Nikipanga kikosi kwa sababu mie mwenyewe kuna watu wanaokaa sabu pia pale kwao wanacheza, wanaokaa sabu. Yaani mimi nishapanga kikosi changu, Moses Phiri subiri hapo dakika baadaye. Ye unadhania anaweza kumweka Moses Phiri nje?
Ah bwana.
Nakwambia
Kwa hiyo unapeleka kule wachezaji wako wa sabu.
winga Kibu, winga Chama, ndani Saido pale asiovuma lakini mwamo. Unamuona Chama anapopata mpira ili awe na utulivu, ni lazima amwangalie Saido yuko wapi. Ina maana kama naniu Bewa na tela lake, yani anapokwenda mahali sehemu sahihi ya kupumzisha mpira wake anaupumzisha kwa Saido. Saido akipata sehemu sahihi ya yani akiupumzisha atembee ujue. So akiupumzisha alafu yeye anarudi nyuma, hapana. Na kuwekea hapo, ninapita hapa, niletee. Kama sikupita mtu kaja peleka kule. Ni kwa Saido. Na Saido akipata sehemu, ndio maana leo hii watu unawaona baadhi ya mashabiki wanashindwa hata kupanga. Bana yule Saido na Chama mbona wanaanza? Kwa sababu wanaelewana. Na unaona wakati mwingine anatoka Chama lakini Saido bado yupo. Sasa sisi tunasubiri waendelee kumwita mzee. Wakati wanamwita mzee si anatufanyia makubwa. Saido ukimuona kakaa vizuri katoka kulia tu, jua anakuwekea. Juzi kama umeangalia alivyoingia Moses Phiri jenerali, kabla haijapigwa saluti.
Ndio saluti.
Kabla haijapigwa ulikuwa unamuona ile nipe nikupe. Saido anaweza kuja hivi akibaki na mtu mita moja, basi anachokifanya yeye yule mtu akimtoka kampa yule kampa yule inarudi. Mbona ilikuwa balaa? Kwa hiyo ina maana unavyoangalia ile forward line ya Simba hakuna, kwa sababu Baleke utasema nani? Sio Baleke, Boko utamfananisha na Mzize au huyo Afizi Konkoni ndo akakae akashindane na Baleke. Baleke ana mechi kidogo tu, ana goli 6. Ana mechi kidogo tu tofauti na Aziz Ki. Lakini ukimwangalia mwangalie Moses Phiri jenerali kaingia Mbeya ameingia dakika labda 10 tuta umeiona pale na kaweka. Singida kaingia tena dakika hizo hizo kaweka. Hapa kaanza 45 kaweka. Sasa ina maana ukikaa ukiangalia, ndo maana unaona mashabiki nao wanachanganyikiwa, wanafikia kumlaumu kocha, kwa nini asianze na Phiri? Umeona? Lakini mshabiki akai na wachezaji, kocha ndo anakaa anajua yule nampa dakika. Ndio maana leo unaona kocha akimuingiza Baleke anamchezesha dakika 45, mshabiki ajiulize kwa nini. Umeona? Sasa anajua mwenyewe, labda anajua huyu mapambano yake, pumzi yake labda dakika 45. Umeona? Au nikimpa za mwanzo au nimpe za mwisho. Kwa hiyo sasa hivi unajua Moses Phiri toka aumia alikuwa hakurudi bado kwenye fomu. Hata mechi ya Zambia aliocheza hakuwa vizuri, mashabiki wote tuliona. Lakini sasa hivi ndo kasharudi kwenye mfumo wake, ile wakati washabiki kila wakati wanataka kupiga saluti. Kwa hiyo mashabiki wanatakiwa kuwa wavumilivu. Wawe wavumilivu kwa sababu kocha sikamwanzisha dakika 10 10, kampa 45 hapa na kaonyesha kitu. Sasa ndo mchezaji anarudi hivi, sio kurupu tu, kwa nini hakuanza na yule? Hatutakiwi mashabiki kuwa hivyo, lazima tukae tusikilize, tumsikilize mwalimu. Mwalimu yeye ndo anakaa na wachezaji, anamjua mchezaji huyu hivi, mfumo wangu nahitaji hivi. We mshabiki, we angalia. Umeona? Na ukisema akosee, Robertinho toka kaingia hii ligi kaanza hajakosea ujue. Kukosea unafungwa. Si ndo beki akifanya makosa unafungwa?
Na kocha akikosea si mnafungwa? Hajafungwa yeye, kwa hiyo hajakosea. Kwa hiyo aendelewe
Robertinho, na uone dalili za kuelekea kufungwa.
kila mchezaji kila tunavyokwenda anazidi kuwa mzuri. Wewe ukikaa ukimwangalia Fabrice Luamba Ngoma, unamuona kazi yake, lakini mwangalie Kanuti. Kanuti ameanza kurudi kwenye nafasi yake mpaka watu wengine wakafikia hatua kusema labda ndoa. Kanuti wanayomzoea wao Putin, sio Putin aliyokuwa, lakini angalia mechi ya kimataifa alivyopata nafasi, alivyopambana. Anaweka changamoto kwa Muzamiru Yasini. Kwa hiyo ina maana na Muzamiru sasa na yeye anakuja. Umwambii kitu, lakini ukimwangalia Kanuti kaweka changamoto kubwa kwenye mechi za kimataifa hizi mbili. Umeona? Lakini na hii mechi ya juzi na EF tumeona kile kiwango kilichokuwa kama tunaona kinafifia kimerudi. Kwa hiyo kila mchezaji wa Simba sasa hivi moto. Ina maana ndo maana nikikwambia swali lako la kusema wa Simba atapata wapi, utaniambia wapi? Shomari Kapombe miasisti kibao tu. Kaenda kuasisti na Waarabu. Sasa utamfananisha na huyo Otuhula?
Labda waweke sabu kwa hiyo.
Ndo utamweka huyo Otuhula? Shomari Kapombe ana assist ngapi toka ligi imeanza? Si kila siku ana assist. Mohamed Hussein anaweka.
Lakini msimu huu Otola yeye ana assist 4, Mohamed Hussein pamoja na Shomari Kapombe wote wanazo 2 2. Kwa hiyo yeye kazidi.
Hadi kwenye kimataifa ukipiga hesabu kule kimataifa unaweka tatu, kwa sababu ndio mechi ngumu kuliko yoyote. Yule bingwa ujue unaenda kuasisti kule, siweka tatu. Si, lakini hapo hapo Shomari ana mchezo ujue. Kama kwenye mchezo akiasisti tatu au akiasisti mbili, ana assist sio kuasisti tupu, na anakwenda anafunga ukifanya anavoverlap mmemuona. Kwa hiyo ina maana huwezi kumfananisha wale mabeki wa muda mrefu watapambana sana. Kama unasema wale hawafai, tungemuona leo Al Ahly anakaa alafu yule Ali Malu mzee yule, lakini anaupiga kweli kweli. Mbona hawamtoi? Unaona Ali Malu anaupiga, lakini ukienda kule unamuona Mohamed Yani fullback ya kulia ya muda mrefu. Pale winga moja unamkuta Hussein Al-Shahati ana miaka zaidi ya mingapi sijui yuko pale, lakini anacheza, unamuona hapa alicheza. Na kule alianza, sisi wakati tunacheza kule wamemfukuza, hawamfukuzi. Bado wapo. Kwa hiyo ina maana watu wasiseme tu mchezaji wa muda mrefu, waangalie kiwango. Kama kiwango kibovu ndo angesema bwana huyu kibovu, lakini kiwango kizuri anapambana. Unaona mtu ball control iko vizuri, michezaji yenye kulipwa hela nyingi, lakini anakuja anawazuia wasipite, lakini ana overlap anaondoka, anapiga mitungi kama kawaida, wakizubaa anapenya. Wewe unafanya mchezo nini? Beki huyu utampata wapi? Wanataka tumpange nani? Ndio maana nakwambia wachambuzi na wale watu wa Ngogwe wameungana, baadhi ya wachambuzi na watu wa Ngogwe wameungana, ila hali sio kutupangia kikosi wanachojua wao tupoteze kikosi. Anapanga Robertinho, wakae kwa kutulia, tusipangiwe sheria. Watatoa makosa pindi tutakapopoteza. Hatujapoteza, tunapambana. Wapo mashabiki wengi. Yuko swaiba wangu mkubwa kakaangu Salimu Abdalla Mahana Oman. Yeye ukimwambia Moses Phiri kila anapopiga saluti yeye ufurahi mno, ufurahi mno. Yeye anakwambia mimi huyu nikimuona anafunga na furahi sana. Umeona? Kwa hiyo ina maana kuna mashabiki ya huyu mchezaji anampenda, lakini hampendi hivi hivi kwa kufanya vizuri. Ukiwaelewesha mwanzoni hakuwa hivi, wanaelewa. Kwa hiyo tunapoelekea sisi tunachohitaji tu kuonyesha ubora wetu ni uko wapi.
Tutakutana tarehe 5, bila shaka bado una maneno mengi sana MZARAMO.
Karibuni sana.